Leo Jukwaa la Wahariri Tanzania limeomba kukutana na wadau wa taasisi za masuala ya kihabari katika kujadiliana juu ya mwenendo wa sheria ya huduma za habari iliyofanyiwa marekebisho Juni 13 kupitia mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali. Mswada huu ulirekebisha vifungu kadhaa katika sheria ya huduma za habari na baadhi ya vifungu vikabaki. Nalenga kuhakikisha kwamba waandishi wa habari nchini wanapewa mafunzo ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu. Sasa tunasubiri ili iweze masuala haya kufanya kazi kutungwa kwa kanuni. Na kwa hiyo tunaisubiri serikali sasa kuona inatunga kanuni ambazo zitatumika kuanzisha hivi vyombo, lakini pia kusimamia vifungu kadhaa ndani ya sheria hii ambayo ilitungwa mwaka 2016, wakati ule ikirekebisha sheria ya mwaka 1976 na sasa imefanyiwa marekebisho mwaka 2023.
Kuna masuala bado la uchochezi. Uchochezi kwa kweli umewaumiza wanahabari wengi. Mimi nimekuwa kwa kweli mtetezi na nimekuwa mahakamani mara kwa mara nikitetea baadhi ya vyombo vya habari vilivyofungiwa na tumeshinda kesi nyingi kwa sababu walikuwa wanaonewa. Kwa na uchochezi hauna, yani haujaweka maana kwamba unaposema uchochezi maana yake nini. Inaweza ikawa wazungu wanasema very subjective. Inaweza ikawa mtu akaamua kutokana na tafsiri yake kusema hii swala ni uchochezi. Na mara nyingi watu wanahabari wanaoambiwa ni wachochezi ni wale ambao wanaweka vitu vya maslahi mapana ya nchi. Labda vinakuwa vinaenda kinyume kidogo na wenye mamlaka, labda wana interest zao. Kwa hiyo mwanahabari akiibua anaonekana amechochea. Changamoto ni kwamba sheria bado ina vitu vingi imeviacha ambavyo sisi tulipenda vibadilike. Na imeleta pia vitu vipya ambavyo kwa kweli bado vinatupa mkanganyiko. Kwa mfano kuwa na baraza ambalo linaratibiwa na serikali, baraza la habari. Tunatamani tuwe na baraza huru. Sheria ingeruhusu tu kwamba inaweza likaundwa baraza huru ambalo litaweza kuangalia maslahi ya waandishi wa habari, maslahi ya na wanahabari wengine kwa ujumla. Kuna masuala bado la uchochezi. Uchochezi kwa kweli umewaumiza wanahabari wengi. Mimi nimekuwa kwa kweli mtetezi na nimekuwa mahakamani mara kwa mara nikitetea baadhi ya vyombo vya habari vilivyofungiwa na tumeshinda kesi nyingi kwa sababu walikuwa wanaonewa. Kwa na uchochezi hauna, yani haujaweka maana kwamba unaposema uchochezi maana yake nini. Inaweza ikawa wazungu wanasema very subjective. Inaweza ikawa mtu akaamua kutokana na tafsiri yake kusema hii swala ni uchochezi. Na mara nyingi watu wanahabari wanaoambiwa ni wachochezi ni wale ambao wanaweka vitu vya maslahi mapana ya nchi. Labda vinakuwa vinaenda kinyume kidogo na wenye mamlaka, labda wana interest zao. Kwa hiyo mwanahabari akiibua anaonekana amechochea.
Na sheria hii ya huduma za habari kwa kweli ina baadhi ya maeneo ambayo wadau wa habari walipendekeza yafanyiwe mabadiliko. Kama mnafuatilia katika vyombo vya habari, serikali ilipeleka katika bunge mabadiliko machache sana, karibu vifungu kama 9 tu ndio vilifanyiwa mabadiliko katika sheria ile, na vifungu vingi ambavyo wadau walipeleka kama mapendekezo havikufanyiwa mabadiliko. Na eneo ambalo moja ambalo lilikuwa lina changamoto kubwa na ambalo kwa kweli linashikilia sasa tasnia nzima ya habari ni ile eneo ambalo linaunda vyombo viwili au vitatu niseme vya kwenye sheria hii. Na eneo la kwanza au chombo cha kwanza ambacho kimeundwa ni ile na bodi ya ithibati au kwa lugha ya Kimombo wanasema Accreditation Board, pamoja na ile baraza huru la habari, kwa sheria ya Kiingereza limeitwa Independent Media Council. Vyombo hivi vinazungumzia habari ya hiyo. Kwa mfano bodi ya ithibati inazungumzia habari ya usajili, na ndio itakuwa inawasajili waandishi wa habari, itatengeneza daftari na itakuwa inatoa leseni kwa ajili ya uandishi wa habari. Kwa maana unafanya kazi ya uandishi wa habari, sasa utakuwa na leseni, lazima upewe leseni. Kwa hiyo utaomba ili kusajiliwa na utapewa leseni.